Mwa Mungu, sio kwa nguvu zao. Bwana asifiwe. Ati kesho yao iko wapi? Iko mikononi mwa Mungu, hayuko kwa wao wenyewe. Na hiyo ndio kitu ambacho kinasumbua watu wengi. Ukishajua Mungu na umpende Mungu na umwamini Mungu, haina haja saa zingine kujisumbua sana, kwa sababu kesho yako ni Mungu anayeijua. Kesho yako Mungu ndiye atakushughulikia, sio kwa bidii yako. Unaweza amka mapema sana, lakini kama hauna Mungu, kama haujaweka Mungu mbele, bado mambo yako haitawahi kuwa sawa. Na unaweza kuwa wewe tu uko humble. Nitawapea sample kama gani? For example, kazi ya Mungu, kufanya kazi ya Mungu, aidha pengine unatumia fedha zako. Mtu anaweza kuwa mjinga sana, pengine siku moja unashika kitu fulani ama kiwango fulani cha fedha ama cha jasho yako umeleta katika madhabahu. Watu wengine watashangaa kwa nini ukuwe mtu wa kujitolea. Wengine watasema yeye ni kujionyesha, anataka aonekane yeye anatoanga sana, lakini sio hivyo. Ni siri uligundua kwamba wewe kwa nguvu zako hata ukiziweka hizi fedha, yaweza kuwa sio hizo zitafanya ufaulu. Lakini wakati umejitolea kwa kazi ya Mungu, ni kama hakika umeweka kwa Mungu. Yaani unajua kesho yako iko na Mungu, hayuko kwa nguvu zako. Kwa hivyo ni kama dhabihu unayofanya kwa sababu unajua kesho yako iko mikononi mwa nani? Na watu wengi wenye wanafanyaga hivyo wanaendana mbali. Bwana asifiwe. Watu wengi wenye wanaekana kesho yao iwe ni kwa Mungu. Usikose kumtolea Mungu. Mimi by the way, ninawaambia mara mingi, wakati nilipogundua kwamba ninataka kwenda kiwango kingine na nikagundua kwa nguvu zangu siwezi, niliamua kuanza kufanya ama kukaa karibu na Mungu na kutendea Mungu kitu ama jambo lenye litakuwa likifanya aonage kweli tegemeo langu ni yeye peke yake. Bwana asifiwe. Nikaanza kuonyesha Mungu, mimi kesho yangu najua sio kwa bidii yangu. Bwana asifiwe. Unaweza fanya kazi miaka hata 20, hata miaka 50 na upate hakuna maendeleo hata moja, hata ploti hujawahi nunua, hata upate hata kununua hata na kitu kama pikipiki ama kitu kingine haujawahi weza. Lakini ukiweka Mungu mbele itawezekana, kwa sababu Mungu ataona kwamba umeweka tumaini lako kwake. Akaambia wale wana wa Israeli hivi, chakula nitawapea na ndizo hizi, lakini hakuna kujiwekea. Usiseme Mungu hana fridge. Ati pengine Mungu ni kukosa alikosa fridge, kwa sababu yale maandiko ukisoma pale mbele, kuna mahali aliwaruhusu kwamba ikifika Friday, kabla Sabato haijafika, siku ile aliwaambia warokote sasa zenye zinaweza wanaweza jiwekea. Na waliporokota wakajiwekea, Sabato ilipokaribia wakatoa wakaweka vizuri penye walikuwa wanaweka, zilikuwa zina maintain, hazikuwa zinaoza kama zile zingine. Hiyo ni kumaanisha pia ati Mungu alikuwa anashindwa kwamba ati Mungu hajui, ati pengine usemage ni kumaanisha Mungu teknolojia ya Mungu ya fridge haifanyi kazi vizuri. No, pale kwa ile maandiko anaonyesha, anadhihirisha kwamba alikuwa na uwezo wa kuchunga zile chakula zao zisiharibike, lakini kwa sababu yeye alitoa condition kwamba msirokote, kwa sababu hata kesho mimi ndio nitawapea. Kuna kitu alikuwa anataka kuwasomesha kwamba kesho yao iko mikononi mwake, hayuko kwa nguvu zao, hayuko kwa ile fikira zao, kesho yake iko kwa nani? Kwa Mungu. Na hivyo ndivyo inafaa tuwe. Hakika tukiweka kila mmoja Mkristo yeyote akiweka tumaini lake kwamba kesho yangu iko mikononi mwa Mungu, hakika hakuna hata mtu hata mmoja ambaye hatawahi faulu katika hili kanisa. Bwana asifiwe. Kama Mungu alikuwa na uwezo wa kuwapea kila siku jambo mpya ama chakula mpya bila kujali zile aliwapea jana, hata wewe kila kitu ambacho unafanya ukiwa ndani ya Mungu na utumaini Mungu, kesho yako hata kama watu wanaonanga, hata sasa hivi wanakuangalia wanasema, na huyu mtu kwani anaombaga nini? Kwani huyu mtu anaabudu Mungu gani? Kwani tujaiona akiinuliwa? Bado kesho yako Mungu ako nayo, na kuna siku utainuliwa upelekwe kiwango chenye watatamani wote kuwa kama wewe. Pigia Yesu makofi kama huyo mtu ni wewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Akawaambia msirokote. Na Musa alikasirika sana alipogundua kuna watu wengine walijaribu kufanya kisirisiri kuchukua zile vitu ama zile mana na wakajifichia, zikaoza, na maandiko yanasema mpaka zilikuwa zinanuka, zilipokuwa zimefichwa zilikuwa mpaka zinatoa uvundo. Na Musa akagundua kuna watu bado hawajamwamini huyu Mungu kwamba anaweza shikilia kesho yao, bado wanajisumbua. Bwana asifiwe. Kuna watu bado wanajisumbua, kuna watu bado wanaona hapana, na kesho asipotuma. Musa akawaambia hapana, si Mungu mwenyewe ndiye alisema kwamba mule lakini msiweke. Mbona mnajiwekea? Mbona mnajiwekea? Mbona ukose kutoa sadaka yako?
Mbona ufanye hivyo? Mbona unasema hapana, mimi hii shilingi 1,000 ama 2,000 siwezi enda kutoa kwa kanisa Bwana. Mimi pia niko na maisha yangu. Maisha yangu najua pia inanitegemea sana. Ni sawa maisha yako inakutegemea na ni ya maana pia. Lakini je, kwa nguvu zako watoto wako utawaachia utajiri kwa sababu ya nguvu zako? Hautaweza. Lakini ukiweka Mungu mbele, kubali ama ukatae, kesho yako itakuwa ya umaarufu ama itakuwa ya juu kuliko yule aliyekataa kujitolea kwa kazi ya Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Wewe ulioonekana ulikuwa mjinga kujitolea kwa kazi ya Mungu, Mungu atakuinua na atakupeleka kiwango chenye wengi watatamani maisha yako.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sema kesho yangu iko na Mungu.
Kesho yangu iko na Mungu.
Sema kuanzia sasa nitaanza kuweka kesho yangu iwe mikononi mwa Mungu,
Kuanzia leo naweka maisha yangu mikononi mwa Mungu,
kwa sababu Mungu ako na uwezo huo wa kunifanyia kesho ya ajabu.
kwa sababu Mungu ako na uwezo wa kunifanyia kesho ya ajabu.
Amen.
Amen.
Hata heshima wanaotafuta heshima, huwezi tafuta heshima wewe mwenyewe. Unaweza ng'ang'ana kutafuta heshima, ung'ang'ana utafute heshima, lakini haipatikani.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
By the way, hebu niulize hapa, ni nani mwenye ameitwa mgeni wa heshima mahali? Nani ameitwa mgeni wa heshima? Ukaambiwa wewe nataka uniite ukuwe mgeni wa heshima mahali fulani. Ni nani? Hebu inua mkono kama umeitwa mgeni wa heshima mahali. Haya, hebu nione mikono. Wacha nione mikono. Mtu kama umeitwa mahali mgeni wa heshima, nataka tu nione mkono juu. Nataka nione mkono juu. Mtu mwenye ameitwa mgeni wa heshima mahali, haya ya. Wacha nicheke. Wacha nicheke kidogo. Nimeona mikono michache sana. Na hapo hapo nikajua mara moja hawa wengine wote unajua kama hujaiandikwa jina mahali ati unaitwa mgeni wa heshima kwa kadi. Yaani ninamaanisha au wengine wote hakuna mtu mwenye haya wenye hawajaitwa mahali mgeni wa heshima, nataka mkono juu. Yaani hakuna kadi inayoandikwa kaandikwa na tunakuita kwa mgeni wa heshima. Inua mkono wako juu. Hey, boy. Sasa hii inamaanisha kwamba jina yako penye iko ni kwa birth certificate, kwa ID, ni kwa nini, kwa kadi ya ubatizo. Jina yako inaipatikana mahali pengine isipokuwa kwa hizo. Hey, wow. Sasa kesho yako anza kuitayarisha ikuwe mikononi mwa Mungu, na Mungu atakufikisha kiwango. Kuna mahali itafika watu waanze kuona uko na utukufu mpya, utaanza kuitwa mpaka katika ugeni wa heshima. In the name of Jesus.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri. Amen. Ujue siku zote wakati unapoona ukiitwa mgeni wa heshima, kuna kitu wanataka kuona uko na wanaona umeanza kuwa mtu mwenye sio wa kawaida. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna venye tu mtu atakuangalia wewe na huyu mtu anaweza mtaka. By the way, naweza taka akuje. Huyu mtu anaweza. Huyu mtu anaweza wacha kitu. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu mtu na wakati wowote utakayoona mtu akikuspot, lazima kuna venye unaonekana uko na utukufu mpya. Bwana asifiwe. Uko na utukufu mpya.
Amen.
Kuna kitu imekuzingira ambayo inakaa kubarikiwa. Bwana asifiwe. Sio rahisi uitwe, lakini wakati utakapoona tu watu wameanza kukuja, unapata mtu amekuja, wewe brother ama dada yangu, nataka nikukaribishe.
Amen.
Kuna mchango niko nao mahali fulani. Kuna katoto tulikuwa tunachangia kanaenda university ama kanaenda kusomea kule ng'ambo ama Dubai. Na tuliita watu kwa sababu kalipita vizuri, lakini hatuna uwezo wa kukalipia ile masomo ya huku ng'ambo. Tunakuomba ukuje kuwa mgeni wa heshima. Na watu walikuchagua kwa komiti, na hata kadi niko nayo hapa. Walikuwa wamesuggest kwamba tukuombe kuwa mgeni wetu wa heshima. Hiyo inamaanisha wamekuangalia, wameona huyu mtu hawezi kosa kitu. Bwana asifiwe. Sasa Mungu ako na uwezo wa kukubadilishia maisha, uanze kuonekana kwa utukufu wa kuitango. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Unajua hata ukiwa usiwahi kosa kwenda mgeni wa heshima.
Amen.
Mimi siogopaki sana. Angalia, kuna wakati mtu anasema niko na mambo mengi kidogo au umeitwa sana mpaka una nini. Lakini wacha nikuibie siri tena, usirukage sana. Unajua hata ukiitwa mgeni wa heshima, sio lazima ufikishe target yenye walikuwa wanataka. Wanaweza kuwa walikuwa wanataka 10,000 na ukienda hata utoe 1,000 ama 2,000, bado umeparticipate ama hujaparticipate? Si ulishafika?
Participate. Yes.
Na unajua wakikuona kule unaitwa mgeni wa heshima. Watu wanaposhangilia mgeni wa heshima, wanasema nini unatoa? Si watakushangilia na Mwangi nipe hapo. Si wa makofi itapigwa tu kama kawaida.
Yes.
Si makofi itapigwa kama kawaida.
Yes.
Na unajua wakati umeanza kukubali ama kujipata umeanza Hiyo kiwango Mungu anataka kukupea uwezo zaidi ili uweze kukua kwamba ukiitwa uko na uwezo wa kufanya vile. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu atatuinua tukikaa tukimwamini, tukimtumainia, tukiweka kesho yetu mikononi mwake.
Yes.
Haijalishi tumefikisha miaka ngapi sasa hivi, haijalishi tunaonekana tukiwa watu ambao unajua kuna mtu anaweza kukuangalia aseme ah, wewe huyu alishapita muda wa kubarikiwa. Hakuna muda unapitaka wa kubarikiwa, wacha nikwambie.
Kuna.
Bwana asifiwe.
Amen.
Usiwahi angalia mtu sema huyu sasa kubarikiwa kwake ni kama iliyobatekiwa. Hakuna. Hakuna. Chunguza kwa Bible uone watu wengi wenye walifanyiwa maajabu, uone wenye walipitia maisha yenye watu wengi wakiangalia walikuwa wanaona ni kama haitawahi wezekana, kile alichoambiwa hatuoni, hatuoni. Lakini wale watu baada ya Mungu kuamua kujidhihirisha, impact yao inabaki, watu wanaisoma milele na milele. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua kuna kitu kizuri kama ubarikiwe na uinuliwe, na watu walikuwa wameshajua maisha yako venye ulikuwa, watu walijua maisha ambayo ulikuwa unapitia, lakini ukawa ukiwaambia siku moja nitakuja kufaulu kwa jambo ambalo niliwaambia. Siku moja nitakuja kuwa mtu wa ajabu sana duniani. Siku moja nitakuwa mtu wa kuheshimika sana. Siku ile ikifika, kwa sababu wale walikuwa wamekujua, unajua watakuwa wakisema, huyu mtu alikuwa anajidai sana venye atasonga. Na sasa julikana sana ulikaa hapa wakaona haitawezekana. Sasa wanaona wao venye walikuwa wanawaza ni kwamba hiyo ndio correct. Lakini sasa wacha ikutendekee jambo mzuri, watasema hakika huyu mtu alikuwa na Mungu. Tulisikia, tuliona akisema, na sasa tumeanza kuona kuna kitu kilikuwa ndani yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Okay. Kuna ni vizuri kuwa watu ambao siku zote imani yako isiwe ile imani ambayo iko na uvuguvugu, kwa sababu kuna kitu kimoja nilichoshika katika maandiko. Asante sana, naona watu wanaendelea kutoa zaka na sadaka zao. Unajua siku hizi hema la maombi hatutaka ile time ya sadaka. Ukisikia neno lolote ambalo limetajwa na unataka kulishika liwe lako, hilo ndilo unatolea sadaka. Tutaki utoe sadaka tu na ujue unatolea nini. Tulitoa kwa muda mrefu sadaka na tuelewi tunatoa kwa sababu gani. Sadaka ni kitu ambacho inafaa kifanyake kazi kwa maisha yako. Kuna jambo lilinenwa mahali ukalishika ili shetani asiwahi kukuja kukunyang'anya. Sadaka ile itakuwa ikinena kwamba huyu mtu alitolea jambo hili wakfu. Wakfu ni kama uliwekea dhabihu lile jambo ama lile neno. Sasa shetani hata akitaka kuja kukunyang'anya anashindwa, kwa sababu sasa si wewe unapigana na yeye, ile sadaka yako uliyotoa kwa sababu ya neno fulani ama kwa sababu ya neno liliwahi pita kwa masikio yako ukalisikia ukalishika, hilo ndilo litakuwa likikupigania. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilikuwa nataka kusema namna gani? Bwana asifiwe. Kuna maandiko nilisoma hapa katika kitabu cha Isaia, I think ni Isaia 55 mstari wa 5 hapo, ikaniambia hivi kwamba Mungu ndiye atakupa uwezo, yeye ndiye atakuinua upate kibali, kibali ambacho hakuna mtu atakayeweza kukunyang'anya, kibali ambacho hakitakuwa cha kawaida, kwa sababu utapata kibali cha kuongea jambo mpaka mataifa yanakusikiza sauti yako. Sijui kama unajua Mungu, yaani niliposoma hiyo maandiko nikaimagine, yaani Mungu anaweza kukupea uwezo ambao wewe ulikuwa unajiona ni wa kawaida, Mungu akupea kibali hadi ukiongea usimame, tuseme for example, usimame kwa TV ya Kenya ile ambayo ni kubwa zaidi. TV ya Kenya kubwa zaidi ni gani? Pengine tukasema Citizen, although inasemekana ni KBC, lakini kuna zingine private kama sasa hiyo Citizen ni kubwa zaidi sasa hivi. Ati ukiongea hivi dunia ikikusikiza, inakusikiza na inataka kufuata chenye umesema, na inawezekana. Sasa hivi hata nikiwa hapa kwa madhabahu nikakumbuka jamaa mmoja mkimbiaji, siku moja akatangaza katika TV ya kitaifa, akaambia watu, mimi kuna kitu nimeamua nitafanya, kitu ambacho hakijawahi duniani. Akawaambia kuna mbio imekuwa ikikimbiwa miaka nenda miaka rudi. Mimi nimeingia katika mbio hivi majuzi tu, ndivyo yule mtu aliwaambia, lakini nimeamua kuna mbio nataka nikimbishane na masaa. Sasa sio kukimbishana na watu, sio kushindana na watu, nataka nishindane na masaa sasa. Akawaambia hii mbio imekuwa ikikimbiwa na zaidi ya masaa mawili.
Lakini mimi nataka sasa nitengeneze rekodi ambayo si tena kushindana na mtu, hakuna mtu tena kushindana na yeye. Kwa sababu hata yeye mwenyewe alikuwa ameenda mashindano kadhaa na bado alikuwa anaenda na zaidi ya 2 hours. Akawaambia, mimi sasa nimeamua nitakimbishana na masaa, ni make sure hii mbio nimerudisha chini ya masaa mawili, niwe nimekimbia less than 2 hours. Watu dunia mzima, the whole world, wakasikiza sauti yake na wakafuatilia kutaka kujua huyu mtu ni nini anachosema. Je, kile ambacho amesema kitawezekana? Nataka uone uwezo na nguvu za Mungu venye zinaweza kukutokelezea hata wewe mwenye unaona kwa kawaida. Yule mtu alikuwa mtu mwenye hajulikani sana. By the way, Kipchoge alitokelezea tangu aanze kukimbia hivi kijafika hata miaka, sidhani kama hata miaka 5 imeisha, alitokelezea juzi sana. Lakini baada ya muda mfupi Mungu akaanza kumpeleka kiwango kingine. Kwa ufupi, dunia mzima, the whole world, ikawa inasikiza mtu mmoja na kujaribu kufuatilia story ya mtu. Kwa hivyo maandiko inaposema hapa, maandiko huwa haiji contradict, huwa haijichanganyi. Ikisema kitu inajua itawezekana. Wewe ndio unabaki unasema haiwezekani. Na ile kitu kilifanya Yesu akawa akigombana sana na wanafunzi wake. Hebu imagine Yesu akiwa na wanafunzi wake 12 walikuwa tu kama wewe. Wengine wao hawakuwa na imani hata kidogo. Unajua Tanzania walikuwa na Yesu sana karibu, walikuwa tu watu 100% watu ambao wako kwa Mungu na miguu yote miwili. Walikuwa na shida mingi sana hao watu kama wewe tu. Bwana asifiwe. Kama wewe unaona kama mambo mengine haviwezekani, pia wale waliona vile ilikuwa inawasumbua. Yule jamaa akasimama na akasema nitaweza na nitafanya hivyo. Mtoto nyamaza tafadhali. Nyamaza juu ya kelele kidogo. Okay. Akawaambia nitakimbia na chini ya masaa mawili. Huyo jamaa anaitwa Kipchoge. Si mnamjua? Si Mkenya? Sasa hiyo jambo tunaongelea, hatuongelei jambo la Bible sasa, tunaongelea kwa mtu mwenye tunamjua na Mungu amebariki hilo jambo kwa sababu lilitokana na hapa Kenya. Bwana asifiwe.
Amen.
Akasema nitakimbia na chini ya masaa mawili. Ilikuwa ni hivyo. Ni 159 minutes. Yaani ni tarehe 1 na dakika 59, kumaanisha ikafika masaa mangapi?
Mm.
Dunia mzima ikashangaa. Kwa sababu watu walikuwa wamevunja rekodi mara mingi sana, lakini hakuna mwenye amewahi kimbia na chini ya masaa mawili. Na lile jambo likawezekana. Yule mtu aliamua siku moja akatoka akaambia, sasa wanahabari, watu ambao wanajua kuchukua video vizuri, nataka sasa mkuje mkimbishane na mimi niwaonyeshe duniani kwamba hakuna mwanadamu ambaye amelimitiwa. Na by the way, kwa Mungu iko hivyo. Yule mtu niliona ni kama kuhubiri alikuwa anahubiri. Kuna injili alikuwa anataka kufikisha. Kuna injili Mungu alitaka afikishe watu kwamba hakuna mwanadamu ambaye amelimitiwa kufika kiwango chochote. Na wacha nikwambie, huo ni ukweli wa maneno. Ukiamini Mungu na uweke Mungu mbele, hakuna jambo ambalo haliwezi kuwezekana kwa maisha yako. Bwana asifiwe. Hata kama unaona ukiwa mtu wa kiwango cha chini sana, na kuambia watu wengi ndio wakiwa juu sana duniani, ni watu ambao ukiangalia background zao sio za kupendeza. Ukiangalia nyuma yao huko nyuma, hautapenda story yao. Lakini ukweli wa mambo, hao ndio watu ambao duniani wanainuliwa, wanakuwa fame na wanakuwa watu wa ajabu. Kwa hivyo wacha kujidharau. Mwambie mwenzako acha kujidharau. Mwambie acha kujidharau bwana. Mungu anaweza kukutendea kitendo mpaka ushangae kama ni wewe ulikuwa na wasiwasi na Mungu. Bwana asifiwe. Yule mtu, hebu niulize, nikuulize, miaka 7 miaka 10 iliyopita huko alikuwa wapi? Alikuwa wapi? Si alikuwa tu bado. Lakini mbona hakukuwa kumetendeka hivyo? Kwa sababu Mungu alikuwa amemwekea hiyo, ndiyo atakuja nayo na ulimwengu mzima umtazame, umwangalie. Watu nakwambia walikaa hiyo masaa mawili, dunia mzima ilikuwa kwa TV yote, kubali au ukatae, kwa sababu kila mtu alitaka kujua huyu mtu hiki kitu chenye amesema kitatendeka, kitawezekana kweli? Naye Mungu akamsaidia yule mtu kwa maneno yake aliyoongea, jambo lile alilolinena likatendeka na akalifanya na akatimiza. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hiyo maandiko haya yanapokuambia kwamba kesho yako Mungu anaijua zaidi na kesho yako Mungu ndiye anaishughulikia, sio wewe, kubaliana na Mungu kwamba kuna kitu kinaenda kutendeka kwa maisha yako, kwa sababu wewe sasa sio wa kawaida, wewe ni mteule. Bwana asifiwe. Na ukiwa mteule haufai kuwa na wasiwasi na Mungu, unafaa ujue Mungu anaweza kutoa kiwango. By the way, mimi nafurahi saa zingine nikihubiri na mimi mwenyewe, kwa sababu hakika Kama kuna mtu ametolewa mbali. Bwana asifiwe. Wewe unasemaga nini? Karani, niliwahi hata enda kwenu. Kwenu bwana, hata nyinyi hata mko vizuri kidogo. Kwetu nyumbani, tuseme nyumba yenye ilikuwa ya mama, yenye naweza sema ya mama, kalikuwa kanyumba kanyasi karound. Unajua kale kanyumba karound? Kale kalikuwa na nini? Poa place siku hizi naendaka poa place pale kutembea. Hiyo nyumba siku hizi ni ya watu kuona, ni kama museum. Yaani unaiangalia, unalipia kwa sababu ya kuona nyumba ambayo watu wa kitambo sana walikuwa wanaishi. Mimi najua nataka hivyo. Naambia kwa watoto wangu hivyo, unajua watoto wangu hawaaminiki. Nikwambie nyumba kama hiyo tulikuwa tunaishi. Mimi napenda kuhubiri na mimi mwenyewe. Karani nilikuja kwa niliona hata mko juu. Nyumba yenu ni ya mabati. Bwana at least yeye hata bwana. Bwana mmebarikiwa. Yeye ilikuwa ya mabati bwana. Sasa sisi kwetu nyumba ya mabati ilikuwa baraka. Lakini nataka uone kiwango chenye sasa hivi Mungu ameniweka. Nikiambia mtu hata hawa watoto wangu nikiwaambia hivi ilikuwa maisha yangu. Wanaweza amini? Yeah? Waweze amini, sio? Lakini ukweli wa mambo ni kwamba ni hivyo. Mimi nyumba ambayo tulikuwa tunakaa ni nyumba ya kanyasi. Ile inakuwa na kanyasi juu. Lakini kwa bahati nzuri kitu kikaniingia kwa moyo wangu. Nakumbuka siku moja nikiwa mtoto mdogo sana nikijitabiria. Na ninakwambia ni vizuri sana uongee maneno mazuri kuhusu maisha yako. Haijalishi uko na miaka ngapi. Mimi kuna siku niliwahi sema nikiwa mtoto mdogo sana nikasema, mimi sitawahi jenga nyumba kama hii ya mama. Mimi hata kama nitakuja kujenga sitawahi jenga nyumba kama hii. Nita make sure nimejenga nyumba ambayo ni nzuri. Na ni katoto. Katoto kama kale ka Joshua, kale ka kijana, ka kijana kama hako, kadogo tu. Lakini hebu angalia. Siku moja tu bado tena nikiwa kwa age ya kijana sasa, kijana mkubwa, lakini sikuwa nimefika kama wao waibata ni wakubwa. Nikiwa kitu age 12, 13, 14 hapo. Tena nikajitabiria tena, mayanko mmoja nilinyimaka baiskeli niende nikaendee kichwa mahali nilikuwa naenda mbali sana. Kwa naendea kichwa ya kupika supu. Nilikuwa nipika mpaka supu. Joshua mimi nimefanya fanya biashara mpaka nilikuwa kijana mdogo hapo. Kupika supu mbaya sana. Najua kuogesha supu ile supu yenye unakunywa unasikia ni kama maziwa. Supu ya kichwa ya kondoo. Nikikupikia utaishi kwa kukuja kwa supu hoteli yangu. Bwana asifiwe. Nikawa nimeendea kichwa mbali sana. Mayanko mmoja alikuwa na bike. Nikamwomba bike akawa ananinyima. My uncle inamaanisha yule ndugu ya mama yangu. Mama yangu alikuwa ameaga hapo mbele. Sasa wakati mmoja nilikuwa ninaendelea kumwomba baiskeli, alininyima. Aliponinyima ile baiskeli na alininyima mara kadhaa. Baiskeli tu imekaa hapo, bwana, na niendea kichwa bwana, ni kilomita mingi bwana. Ni mahali kutembea na miguu hivi ni kitu kama 3 hours kutembea. Tena kurudi 3 hours. Nataka kuona sasa kutembea 6 hours per day kwenda na kurudi. Nikimwomba bike ananinyima, hataki kunipea. Mimi unajua siku moja nilimwambia namna gani? My uncle, umekuwa ukininyima hii baiskeli. Sasa wacha nikuambie, mimi sitawahi kununua baiskeli, mimi nitakuja kununua gari. Mimi badala ya baiskeli ni gari nitanunua. Na unaona kijana kenye sasa kanaongea hivyo, ni kijana kanatosha namna gani? 14 years old, kadogo sana. Akaniambia kwenda huko. Hata ninakunyimaka, ndio nakunyimaka hata baiskeli, unaongeaga vibaya sana wewe. Eh? Hivyo ndivyo aliniambia. Nikamwambia hapana, sio kuongea vibaya. Nimekuwa nikikuomba kwa bwana. Bwana ninaenda mbali na baiskeli tu imesimama hapa Yesu. Na ningepea tu niende kichwa. Nikamwambia tu mimi nitakuja kununua gari na nikaenda. Na alafu siku hiyo kuna maneno ambayo ilikuwa imeniingia kwa kichwa lakini sikuipokelea na sikuitaka kuisikia. Kwamba ati ninunue gari lazima ununue sijui baiskeli, ununue pikipiki, ati alafu ndio sijui ununue tukutuku ndio ingie sasa ndio ingie gari. Hiyo kitu mimi nilipinga na nikakatana naye. Yule mtu wakati nilimwambia kwamba mimi nitanunua gari sitanunua baiskeli, ilikaa ni kama nimejisukumia baraka, tuseme ni kama nilijisukumia laana ya baraka, kwa sababu maisha yangu yote wakati nilipokuja hapa Eldoret nakumbuka nilipofunzwa kazi ya kwenda hawking pale town na wale wazee ambao walinielekeza katika ile kazi, tulikuwa tunakatia hapa chini ya miguu tukienda town. Na wakati nilipojua kufanya kazi ya hawking, nilifika mahali na nikasanya sanya pesa, nikaona niko na kama 7,000, 8,000, 10,000 hapo. Na kitu ambacho kilikuwa cha ajabu, nilikuwa naingia supermarket napata baiskeli inaandikwa ni 3,000. Na sikuwahi siku hata moja kufikiria kununua baiskeli. Nilikuwa naiangalia tu nasema, ah, kumbe hii kitu inakuwa 3000, kwani ni pesa kidogo aje? Na sasa nasikia bado nakanyaga mguu kwenda town. Nilikuwa nakanyaga mguu naelekea town. Baiskeli ilikuwa 3000. Siku hizi naona bwana zimepanda bei bwana. Kwani mambo iko na nani, chuma ilipanda bei ama ni nini? Bwana baiskeli bwana ni 10,000 na kitu siku hizi. Siku hiyo ilikuwa 3,000 Mwangi. Nilikuwa naangalia baiskeli inapata 3000. Nasema hii ni Hiram. Kwanza Hiram, nilikuwa naangalia hiyo jina Hiram. Hii si ni Hiram, ile alikuwa ananinyima. Na sasa sasa hivi naangalia baba pesa zangu.
Nahesabu pesa zangu nasema si nikitaka tu kununua naweza nunua. Ah, lakini sijisikii. Wacha tu nikae, wacha tuachane nayo. Sijisikii kununua bike. Hivyo nilikaa hivyo. Mimi kwa maisha yangu yote, wacha tu nikwambie ukweli, sikuwahi kununua baiskeli na gari ndio nilinunua ikiwa ya kwanza. Tena sio gari mzee. Brother Joshua kwa hapa anajua gari yangu ya kwanza ikiwa mpya kabisa. Tulipojuana na Joshua, nilikwambia tulijuana na Joshua miaka mingi sana. Ikiwa mpya kabisa, tulienda kuuza nayo wimbo, tulizunguka Kenya mzima. Si ndio Joshua? Ni kweli kabisa. Gari ya white Daihatsu. Tulizunguka nayo. Huyu brother ndiye alikuwa anaonyesha Nairobi. Nairobi anaijua kama center. Mimi siko najua Nairobi. Akaniambia brother Sami, usistuke.
KBN.
Nitakuonyesha, tutauza wimbo, nitakuingisha mashimo zote za Nairobi, uuze wimbo.
Ilikuwa KBN.
KBN, yes, ni wakati wa KBN. Ukitaka kujua nilinunua gari mwaka gani, mwaka ya KBN ndio nilinunua gari ya kwanza. Tukazungusha nayo wimbo wangu wa rehearsal. Ni rehearsal ino. Tukazungusha, tukazungusha. Nataka uone. Nataka uone Mungu anajua kesho ya mtu. Naye kitu kizuri ambacho nafurahianga na ndio na advice mpaka mwingine namwambia, kaa karibu na Mungu, haijalishi unapitia challenge gani, haijalishi ni mazito gani unayopitia, kaa karibu na Mungu. Mimi sikuwahi toka karibu na hekalu. Mimi nimekuwa wa Mungu kutoka nikiwa hizo age zote zenye nakutajia. Nimekuwa nikimtumikia Mungu na bidii bila kuchoka, bila kuboeka. Nimekuwa praise and worship, nimekuwa Sunday school teacher, nimefunza wa Sunday school. By the way, juzi nilikutana na kijana kamoja, jamaa bwana mzee anaangalia hivi. Anasalimia na furaha sana, anamuuliza, bwana wewe ni nani bwana? Ananiambia bwana wewe bwana ulikuwa na mwalimu wangu wa Sunday school. Ai jamaa kwa hapa bwana, mimi namwangalia hivi, alirefuka kwanza sana, alafu anakaa mzee. Sijui kwa nini watoto siku hizi wanazeeka haraka bwana. Wanazeeka bwana, wanatuacha bwana wako na wewe ndio kama mdogo kuliko. Jamani mkubwa bwana, ananiambia nilikuwa namfunza Sunday school. Nilishindwa. Sasa hapo ndipo na nilimsalimia kwa furaha sana. Kama oh, nilikuwa na ile kasura nilikuwa naona kwa Sunday school nikifunza pale mashambani. Nilikuwa napenda sana kufunza Sunday school sana. Na by the way kumbe ni Mungu alikuwa ananipea experience ili siku moja nisimame mahali kama hapa ninene na watu wengi kama nyinyi. Unajua sio rahisi kusimama kwa macho mengi hivyo. Unajua hizo macho zetu zote mkihesabu ni macho ngapi? Unajua hizo ni macho mingi sana. Hapana cheza, Mungu alinipea experience kupitia watoto wa Sunday school. Kumbe ile kwa wale watoto wa Sunday school nikazoea. Ndio naona situkani nikisimama mbele yenu. Nilipata experience. Na Mungu anafundisha mtu hivyo. Hata Daudi alifunzwa kuchunga kondoo, kumbe Mungu alijua siku moja atakuja kuchunga taifa mzima, watu wa nchi nzima, yeye atakuja kuwalinda. Bwana asifiwe. Sasa nataka nikuambie, wakati maandiko yamesema kwamba aliwaambia msikule, lakini atawashughulikia kesho yake. Hiyo Mungu alimaanisha kabisa tuache kujisumbua. Tuache kujisumbua. Unapomtumikia Mungu usikose kufanyia Mungu kitu. Usikose kutolea Mungu dhabihu ati kwa sababu ya kesho. Sisemi utoe yote sasa ujimalizie ukose ya kukula. Unajua kuna mafunzo mengine yanakuwa pia mbaya. Lakini usijiwekee kwamba sasa unajiwekea mpaka hata utakiji kutolea Mungu sasa ni unaangalia kesho ya watoto wako. Huyo Mungu ndiye ana uwezo wa kukubariki ama kubariki huyo mtoto mwenye anasema kesho yake. Huyo mtoto ndiye atakuja kutajirika mbele yako, yeye ndiye atakuja kukubariki. Yeye ndiye atakuja kukuinua. Kama utakuwa unamtumikia Mungu vizuri, Mungu atasababisha aseme ulinitolea mpaka zako zikaisha. Sasa na mimi huyu singebariki, lakini kwa kitendo ulichotenda, huyu mtoto ninakuinua. Utaendesha Prado na sio wewe utakuwa umenunua, ni mtoto atakuwa amenunua.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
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 Mungu ako na uwezo ule, kwa sababu mawazo ya Mungu sio kama ya wanadamu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtumishi wa Mungu Brother Joshua hapa kuna neno amesema, akasema kwamba maneno ya Mungu hakuna siku itatoka kwa Mungu irudi irudie yeye hivyo. Na hiyo ni maandiko, hiyo maneno inakuwa kwa hii Biblia. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna neno hata moja Mungu aliyolinena ambalo litamrudia kabla lijafanya kazi. Na wacha nikwambie, Mungu analienzi neno lake kuliko jina lake. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu analienzi ama analipea utukufu sana neno lake. Maneno ambayo amesema, anasemaga anaipea value kuliko mpaka jina yake. By the way, jina yake anaiweka chini ya neno lake. Bwana asifiwe. Hiyo ni kumaanisha unaposikia neno la Mungu liwe na neno ambalo linatouch maisha yako ama linakuongelesha kwa maisha yako, haufai kulibeba kimzaha. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Pigia Yesu makofi mazuri. Hiyo ndio neno la Mungu la siku ya leo. Mungu awabariki sana. Mungu awainue wale ambao wako nyumbani, wale ambao wako katika mitandao zetu. Asante kwa sababu mitandao ilisharudi. Tuko katika ghorofa hii ya The White Rock 2023, ghorofa ya tatu ni Eldoret Langas Mungu awabariki sana na Mungu awainue. Karibu sana mtumishi wa Mungu, ndio utuelekeze hapo pengine, na Mungu atazidi kuwainua. Amen.
Bwana asifiwe. Wangapi wamebarikiwa? Pigia Yesu makofi mazuri. Pia mimi nimebarikiwa. Najua sababu gani niliingia hapa. Bwana asifiwe. Wewe kama hujajua sababu yako kufika siku ya leo, mimi nimeshajua kwa nini.